Na mume wangu nimekwenda kwa Rianio, baada ya muda si mrefu asema niondoke, sina tabia nzuri. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Rianio, baada ya muda si mrefu asema niondoke, sina tabia nzuri. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Rianio, baada ya muda si mrefu asema niondoke, sina tabia nzuri. Oh, champions one time. Colorado King Machine. Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Ndugu zangu mliolewa, jihadhari na wadanganyifu, kachana na waume zenu mtapotea. Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Nimesimama katikati ya njia panda, kweli jua linazidi kuzama. Mama, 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 mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Ndugu zangu mliolewa.
Sakata la Mwakinyo na kijana ambaye alisaksiwa mbwa. Sasa sakata hilo basi inaonekana kwamba kwa upande wa Mwakinyo mambo ni mazuri. Mwamba yupo katika gari na washikaji zake wawili watatu wakiwa wanaelekea katika sehemu ambayo basi haijulikani, lakini ikiwa kama ishara ni gari lile lile ambalo Mwakinyo alikuwa analitumia mara kwa mara, na mtandao huu upo active. Ni dakika chache tu posti hii imeweza kupostiwa katika ukurasa wake wa Instagram. Mwakinyo mpaka kwa hivi sasa kuhusiana na tukio lile linaonekana kwamba kuna uwizi mkubwa ambao ulikuwa umetendeka katika eneo lake, na ndio maana basi akawa ni mtu ambaye anajihami muda wote. Sasa niseme tu kwamba Mwakinyo mbwa ambao anawafuga basi inaonekana kwamba ni mbwa ambao ni wakali sana, mbwa ambao ni wakutisha. Heshimuni sana mbwa, kwa sababu mbwa ni mnyama ambaye akiamua kufanya jambo lake basi jambo hilo linaweza likakufanya wewe katika maisha yako utokaa uje ulisahau, kwa sababu ukijaribu kuangalia kijana yule alivyoraruliwa na watu walivyokuwa wanapaza sauti hawamtaki Mwakinyo katika mji wao. Sasa utapata picha nzuri tu kwamba Mwakinyo ameishi na watu wale kwa muda mrefu, lakini kijana yule ameenda kujiokotea nazi katika eneo lile. Mwisho wa siku basi ameweza kusaksiwa, wale mbwa basi wameweza kumrukia na kumng'ata. Hii ikiwa kama ishara kwamba inawezekana kwamba kijana yule au kuna vijana ambao walikuwa wametengeneza Mwakinyo awe na ajiami muda mwingi, kwa sababu matukio kama hayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika eneo lake, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanachukua vitu baadhi anapokuwepo hayupo, na vitu baadhi basi anapokuwepo labda amepumzika ndani, ikiwa kama ishara kwamba kuna wizi uliokuwa unatendeka Mwakinyo akiwa anachukizwa nao. Sasa siku ya leo ameonekana basi na video hizi zikiwa zina trend tu kwamba ameonyesha video ya kwanza akiwa kwenye gari, na video ya pili ikiwa inaonyesha kwamba kuna mbwa alikuwa anarukaruka pale. Ina ishara nyingi sana. Nimeshindwa kuitafsiri maana mimi sio mzuri sana wa kutafsiri wa picha, lakini unaweza ukapata picha nzuri kwa Mwakinyo anapenda mbwa, labda Mwakinyo ni mtu ambaye anapenda kuishi katika jamii yake. Ingekuwa ni mtu ambaye anapenda kuishi Dar es Salaam, basi Mwakinyo angeenda kuishi Dar es Salaam, lakini ameamua kufanya kazi zake, maybe kama ni tukio la kwenda kupigana, anapigana Dar es Salaam na anarudi zake nyumbani Tanga. Hiyo ikiwa kama ishara kwamba anawapenda nyumbani kweli kweli, lakini hapendi kuwadhuru watu, ila watu ndio wanamtendea ubaya. Mbwa ni wakali sana sana, na ndio maana ukijaribu kuangalia kijana yule ambaye basi ameweza kung'atwa na mbwa wale, basi utapata picha kwamba ni mbwa kiasi gani waliweza kumrukia, almost wangeweza kumuua kijana yule, sababu tukio lilikopo lina makashikashi ya kutisha. Basi mimi nafikiri kwamba ni kitu cha kujifunza kwetu sisi kwamba angalau basi kama kitu unakiokota katika barabara ya mtu, basi ni vema zaidi basi wakati umekiokota uende kusema bana, si nimeokota pale, ili basi yule mtu ajue kwamba yule fulani ameokota, ili siku inayofuata basi asianze kuhisi kwamba kuna wezi, kumbe ni mtu tu alikuwa anapita barabarani na kuokota. Sasa kwa ziada kwa muda huu, hii ni Harmonize News na kuletea yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hapo usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.